Okay, sawa. Ametoa wimbo wake ambao unaitwa Wana na yuko mbioni kutoa EP yake. Na kitu kikubwa ambacho of course wenyewe tumekuwa tukisema hapa ni kuweka record ya kupiga views milioni 1 ndani ya siku 2 akiwa kama msanii mchanga, ndio wimbo wake wa kwanza. Kwa hiyo unalionaje hili?
Mimi namjali, namuombea Mungu aendelee kumjalia, lakini namuomba pia aendelee kusimama yeye kama yeye. Unajua huu muziki wetu ukiwa pembeni unasimama na watu, napo kunakuwa na mtihani. Maanake what if wale watu wakiwa hawapo wakukupigania, je, utaweza kusimama kama wewe? Kwa hiyo mimi namuombea tu dua, ameanza vizuri, lakini sasa asitegemee watu, asimame yeye kama yeye, atumie sauti yake. Mimi najua Zuchu kwa amekuja kwa Zuchu kutaleta mtihani mkubwa sana. Najua Queen Darleen atapotea, Lavalava atapotea, MBOSSO atapotea, kwa sababu mahadhi anayoimba ule Zuchu ni mahadhi ambayo Lavalava, MBOSSO ndio hayo wanaimba. Wanaimba rasi ya juu, rasi ya chini, na hawani, bayati ndio wanazoimba. Kwa hiyo kuja kwa ule Zuchu ajue kabisa anakwenda kuwapoteza wenzie, anakwenda kuwapoteza wenzie. Kwa hiyo mimi ni ombi langu nimwambie, anapowapoteza wenzie kunakuwa na mtihani mwingi, kuna kurogana. Hawa walikuwa nao ndani watamroga. Mfano MBOSSO hawezi kubali kuona Zuchu anachukua nafasi yangu, kwa sababu angalia nyimbo za MBOSSO zote ana ghani, na Zuchu naye umeona ana ghani, Ukiangalia nyimbo ya Lavalava ana ghani, Zuchu naye ana ghani. Kwa hiyo nani hapo anayeghani vizuri? Ni mwanamke, sauti ya kike kighani, ighani. Kwa hiyo hapo kwa wote unamuona MBOSSO anapotea, Lavalava anapotea. Kwa hiyo nimwambie Zuchu amtangulize Mungu, atarogwa mno na humu watu wake wa ndani, kwa sababu hamna mtu atakubali mimi kweli nipotee sasa hapa, baki bosi ataniambia mimi siingizi hela, bosi ataniambia mimi siingizi hela kwenye kampuni. Kwa hiyo hapo ategemee atapigwa vita na humo humo ndani, wala hatorogwa na mtu wa nje, kwa sababu hakuna msanii competitors wake anayeghani kama yeye yuko nje. Wanaoghani wote wako WCB, MBOSSO na Lavalava. Kwa hiyo inabidi yeye mwenyewe awe makini, atapigwa vita sana na atarogwa. Usiku aswali rakaa mbili, aswali, amesoma madrasa huyu Zuchu, anajua vitu sheria, aswali rakaa mbili, amsujudie Mungu, amwambie Mungu ili aweze kumlinda, kwa sababu uchawi upo. Hata vitabu vya dini vimesema uchawi upo, na atarogwa kwa sababu anaimba katika misingi ya watu, na huyu amekuja ndo anampoteza Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen ndo alikuwa the only queen WCB, lakini alikuwa anashindwa kuudhihirisha ukwini wake. Huyu anaudhihirisha ukwini wake sasa.
Okay, sawa. Mwijaku unaongea hivyo, mtu mwingine anaweza kujiuliza, unasema atawapoteza, mbona wao wamekuwa kwa muda mrefu na kila mtu amekuwa akipewa nafasi yake? Kwa mfano MBOSSO, Lavalava, nani, wote wana nafasi yao. Why Zuchu aje kuwapoteza watu ambao unawataja?
Nyimbo mahazi wanaoimba wanaoghani hao watu wawili ndio anaimba Zuchu, na mtoto wa kike akiamua kughani hakuna anayemshinda. Kwanza wana sauti nyembamba, umesikia nyimbo yake aliotoa alivyoghani. Sasa usikie sauti yake utafananisha na ya MBOSSO au ya Lavalava. Wao watakuwa na, lazima watakuwa namba 2, kwa sababu sauti ya mtoto wa kike ghani imeghani bwana, acha masiara yako. Sauti ya mtoto wa kike ikighani imeghani. Mtoto wa kike akighani anaghani. Yaani wao lazima kuwe namba 2 kwa yule Zuchu, whether they like or not. I'm telling you, time will tell.
Sawa, ukiachana na hilo kuna ongezeko la kijana mwingine mpya Ibra kutoka kwa Harmonize, au sio? Na yeye amemintroduce siku chache tu zimepita na nini.
Yeah.
Na nimeona tayari wana tease kwamba kuna wimbo utakuja na nini. Labda so far maongezeko ya wasanii hao wapya, wewe binafsi unachukuliaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, huyu Ibra TV, kwanza nikwambie sifa moja kubwa ya mtoto, ana heshima. Mimi nishakutana naye, ana heshima na ana adabu, ila nikupe kitu cha msingi, huyu mtoto anaimba. Yaani huyu amekuja kuwa challenge kwa wakubwa. Yaani huyu hata Harmonize mwenyewe ajiangalia, wasanii wakubwa wanaojua Alikiba, Harmonize, Diamond, huyu mtoto Ibra wamwangalie kwa jicho la utofauti. Huyu ndo anakuja kuturudishia ile Bongo Flava yetu, ile Bongo Flava ile ambayo mimi na wewe wakati tuko mikoani hatujaja mjini tulikuwa tunaisikia, bila sanaa ingekuwa nini nini, bila zile za kina Imamu Abbas. Ndio huyu anakuja kuturudishia, huyu anakuja kurudisha ladha ya muziki unaoishi duniani, kwa sababu huyu mtoto kwa sifa moja, mimi anachonifurahisha anaandika. Na mheshimu sana mtu anayeandika katika maisha yangu mimi. Nikiambiwa fulani anaandika huwa namuogopa, kwa sababu mimi mwenyewe si mwandishi. Kwa hiyo nikimuona mtu anaandika alafu nikimpa kalamu, kitu anachokiandika unaona anatumia mistari na anakoti mistari ya Bible na Korani, alafu ana relate na maisha yetu ya kawaida. Mheshimu, muogope. I'm telling you. Rudia, sema mheshimu, muogope. Sema mheshimu na muogope. Kwa hiyo Ibra anakuja kuwapa challenge wakubwa. Mimi nakwambia Alikiba, Harmonize. Huyu Ibra anakuja kuleta utofauti, ladha tofauti ambayo mimi nategemea. Sasa hivi naisubiria hapa saa moja ndio naisubiria nyimbo yake.
Okay, sawa, unavyoongea hivyo mtu mwingine anaweza kujiuliza Mwijaku kamsikia wapi huyu? Yaani like umeshazisikia kazi zake ama unaongea hii kwa sababu gani?
Ndio maana nakwambia mimi nimeshakutana naye, na katika kukutana naye, mtu kukutana naye si mnakaa mkizungumza, hebu anipe akapela, unasikia akapela anavyoimba, lakini akapela mtu mimi napenda kuandika, huwa nikikaa sehemu napenda kuandika. Kwa hiyo nilikaa naye dakika mbili, nilikuwa naandika quotation yangu fulani, akaniambia hapana brother, hapa kwa nini usiongeze hichi? Nikamtazama, nikamwambia chukua hii peni na karatasi, hebu andika hicho unachotaka nikiongeze. Aliniandikia vitu, kuna posti nitaiposti kesho. Huo ndio mfano nilikuwa nimekwambia. Kwa hiyo huyu mtoto anajua. Ninaposema anajua Ibra namaanisha kwa sababu nilikutana naye sehemu, tumekaa sehemu, wakati mimi naandika mambo yangu akataka kuchangia kuandika, na alivyoandika alinipa quotation au citation, alicite kitu, mimi kikanishtua. Nikamwambia how do you know this? Akaniambia no, mimi napenda kusoma hiki, nasoma hiki, kusoma hiki, kusoma hiki, na akanitajia waandishi ambao ni wakongwe, yeye anawajua. Ndio maana nakwambia huyu anajua kwanza anaandika, lakini mbali na kuandika anajua nini anatakiwa kukifanya.
Okay.
Ndio maana nakwambia huyu alinipa kapela moja, shekhe, nilishtuka nikasema Mungu wangu, Harmonize amekubali kukusaini wewe katika akaunti nani yake. Nikamwambia Harmonize ana uhakika? Nikamwambia kweli. Nikampigia simu hapo hapo Harmonize, nikamwambia Harmonize, mtoto umemsaini? Nikamwambia inabidi ujipange. Akamwambia kaka, mimi nimemsaini ili nipate challenge. Nikamwambia safi, that's good. Yeye mwenyewe kuwa ana amemsaini, lakini anakwambia nimemsaini ili nipate challenge. Kwa anajua kabisa huyu ni mzuri. Kwa hiyo hilo ndio nikwambie, kwa huyu mtoto mzuri. Mimi nafurahi sasa, mziki wetu ndio tunaenda kupata ule mziki ambao tulikuwa tunautaka. Tunakwenda kupata taste ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Umenipata vizuri eh?
Nakupata. Sawa. Sasa haya yote by the way, Mwijaku kama unavyoongea ni kitu ambacho of course tunapenda kuona industry ikiwa inakuwa, wasanii wapya wanaingia lakini wanapata lebo ambazo zina nguvu vile vile. Harmonize amekuja na Konde Gang na msanii huyu mpya na nini. Lakini kumbuka kuna vitu vingine ambavyo wengi wanaongea, especially mashabiki wakiona kama Harmonize amefanya mapema sana kuanza kumsimamia msanii. Yeye mwenyewe alikuwa anahitaji muda kidogo wa kuendelea kufanya vizuri, ama ajipe time kidogo yeye kuweza kupush muziki wake. Kwako wewe limkaje?
Nyinyi mnakosea kitu kimoja. Harmonize hamsimamii msanii, Ibra hamsimamii yeye. Harmonize wana management. Unanielewa? Yuko pale Chopa, yuko pale Jembe ni Jembe, wale ndio wanaosimamia. Yeye mwenyewe Harmonize anasimamiwa na watu. Kwa hiyo mnapokosea nyinyi mnahisi Harmonize ndio anamsimamia yule Ibra. Yeye hamsimamii, yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanasimamiwa. Kwa hiyo lazima muelewe, unapoanzisha lebo, yeye alianzisha Konde Gang, then akatafuta watu wa kuiendeleza. Yeye alikuja na wazo, ukija na wazo akatafuta watu wa kuweza kulisimamia lile wazo na kuliendeleza. Ndio akapatikana kina Chopa, akapatikana kina Jembe ni Jembe na ule madamu. Wale wakasema sisi gurudumu tunao uwezo wa kulipeleka, maanake wale ndio wanafanya management, wale ndio wanasimamia.
Sawa, hapo Mwijaku. Hapo Mwijaku.
Harmonize kazi yake hata akiambiwa posti anaposti. Kwa hiyo yeye si msimamizi.
Okay, sawa. Labda issue ni kwamba watu wanatafsiri kwamba sio, niseme tu sio Harmonize. I mean uongozi wake pengine ulikuwa unahitaji muda kidogo kumsimamia yeye na sio kujiongezea jukumu lingine la kuongeza msanii. Hicho ndo ninachokimaanisha.
Sasa wewe mtu kama Jembe ni Jembe una shida naye? Jembe ni Jembe kwa kwenye tasnia ya muziki, mimi natoka Kazura Mimba nakuja mjini, Jembe ni Jembe bado yuko na Ruge. Jembe ni Jembe ni nguli kwenye muziki. Jembe ni Jembe anajua fitna, anajua tasnia, anajua muziki unataka nini. Unatia mashaka kwa Jembe ni Jembe, labda ungetia mashaka kwa Chopa. Ungetia Chopa kweli, lakini sio Jembe ni Jembe. Jembe ni Jembe ni nguli. Anajua nini anafanya Jembe Jembe, anajua fitna na anajua kwamba wimbo unafika mjini unafika. Jembe Jembe anakuambia wimbo haufiki mjini haufiki, maana yake anaujua muziki. Mimi mngeniuliza nyinyi mseme bwana, katika management yake kuna mtu kama Chopa labda ndio sio mkongwe zaidi, ningekubaliana na wewe, lakini usitie mashaka kwa mtu kama Jembe ni Jembe. Jembe ni Jembe alikuwa anawasimamia wasanii, hata hao unaona wakubwa Alikiba na Diamond wamepita mikononi mwake. Hiyo na kuibia siri, wamepita mkononi mwake, na yeye ndio alikuwa anawashauri, anaambia fanya 1 2 3 4 5, fanya 1 2 3. Jembe ni Jembe, japo alikuwa haipo front, hataki kujionyesha, lakini sasa hivi ameamua ngoja nifanye hivi watu wajue mchango wangu. Kwa hiyo mimi niwaondoe shaka. Konde Gang kwa ujumla ni watu ambao wamejipanga. Mimi baada ya mipango yao, mimi mwenyewe nimenyosha mikono juu.
Okay.
Baada ya kujua mipango yao, Nilinyosha mikono juu kwa sababu wana watu wa kuandika script. Unamjua yule dada mmoja anaitwa Tala Bongo Movie.
Yeah.
Yule dada yule yupo professional kwa ajili ya kuandika script za Konde Gang zote. Sasa kampuni gani hapa, lebo gani imejipanga hivyo? Lebo gani imejipanga? Hakuna. Kila mtu anajifanya mwandishi. No, kuna professional za watu. Mimi nilipokuja kujua yule Tala ndio professional anaandika script za Konde Gang, nikasema hawa watu wamejipanga. Kwa sababu tunaamini kuwa msanii mwenyewe ndo anachora script. Bwana hii au cameraman anayekuja kushoot ndo anachora script, anaandika script ya video. Lakini wale wakasema hapana, tuna kitengo nyimbo ikitolewa anapewa huyu anaisikiliza, then Tala anakaa anaisikiliza, anaitengenezea script. Huyu atafanya hivi, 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 hivi. Bwana, mimi waondoe shaka. Mimi niwaondoe shaka. Sasa huu ndio muziki, hiki ndio kipindi tulikuwa tunakitaka mimi na nyinyi, kipindi ambacho tulikuwa tunakitamani, kipindi cha kusikiliza muziki mizuri ndio wakati huu. Mimi nakwambia Ibra amekuja kuleta mageuzi kwa wasanii wakubwa. Trust me, wasanii wakubwa wako watakaopotea kwa huyu mtoto. Andika maneno yangu leo tarehe ngapi? Tarehe 11, 12 leo. 12.
12.
Leo 12. Andika maneno yangu kwa wino tarehe 12 leo, na saa hizi ni saa 1 na dakika 10 na dakika 12. Baada ya miaka hata nikifa, uje useme yuko mwandishi mmoja nguli, alikuwa anaandika article na aliwahi kusema Ibra anakuja kuziba mapengo, anakuja kuonyesha nini wasanii wakubwa walikuwa hawawezi kufanya. Hicho ndio atakuja kufanya, na naomba baada ya kipindi hiko akiwa amekaa juu, naomba hii clip uitoe.
Sawa, haina noma Mwijaku bwana. Mimi nashukuru sana kwa time yako ise.
Msalimie shemeji, msalimie mdogodogo, msalimie sana.
Haina noma, poa bwana.
Ila nakuombea uoe ndugu yangu, mpate bosi wako hapo. Sky ameoa mwanamke mzuri, nimeshakaa naye, nimezungumza naye, ameoa binti mzuri, anampenda naye, fanya uoe.
Haina noma, inshallah bwana, au sio?
Nakuombea dua.
Poa poa.
Haya.
Alright, nilikuwa nazungumza na Mwijaku kama unavyofahamu kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea kwa Diamond, lakini kuna mengine haya mengi sana ya industry. Amekuwa ni msemaji, anamuita mwenyewe msemaji wa Instagram. So as long as kitu kina husiana na masuala ya social media, kinaonekana social media, basi amekuwa ni mtu kuweka opinions ama mitazamo yake. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.